Inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuamsha katika asubuhi ya leo tukiwa wazima kabisa wa afya, alhamdulillah, na tunaendelea kutumia neema zake mbalimbali, lakini kadhalika juu ya neema ya kutuwafikisha kuja kuipata salatul fajr kwa jamaa katika msikiti mtukufu huu, Baitillahi alharam. Na nimependa insha Allah tabaraka wa taala, kabla hatukuondoka katika msikiti huu mtukufu, tupeane ujumbe ambao unaweza ukawa ni sababu ya kufungua maisha ya wengi na kuondoa matatizo ya wengi ambayo huenda ikuwa yanawatanza katika nafsi zao, lakini sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hili jambo ambalo tulizungumza leo hapa. Jambo lenyewe si jambo jingine, ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala alimtaka mtume wake sallallahu alaihi wasallam iwe ndio ufungio wa kumalizia maisha yake hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya mambo mengi, kufanya ibada nyingi, na mtume alikuwa ni mcha Mungu sana kuliko sote. Lakini mwisho wa yote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliambiwa jambo alazimiane nalo, alifanye na iwe ndio jambo ambalo ibada ya ambayo ataondokea duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala alimwambia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Amwambia ikifika wakati dini ishakamilika, nusra ya Allah tabaraka wa taala imekuja, ushindi umekwisha kuja, ukawaona watu wanaingia katika dini, hakuna tena vikwazo vile vya mwanzo, watu wanateswa kwa sababu ya kukubali Uislamu. Basi unachotakiwa kukifanya ni kumsabihi sana Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba msamaha. Istaghfiruhu, muombe sana Allah tabaraka wa taala msamaha, innahu kana tawwaba. Kwenye jambo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa lazimiane na istighfar, hali ya kuwa tayari amekwisha kuambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah amekusamehe madhambi yaliyopita na madhambi yajayo, lakini bado Allah anamwambia ondoka duniani, malizikia na istighfar kwa wingi, muombe sana Allah tabaraka wa taala msamaha. Kuna mafunzo makubwa ambayo Muislamu anatakiwa yazingatie, hasatan kwa kuingia katika ile bahari ambayo Allah tabaraka wa taala amemtaka Muislamu azingatie. Kwenye jambo la istighfar, Allah tabaraka wa taala ameweka ndio funguo za shida za watu, funguo za matatizo ya watu, funguo za dhiki zilizomo katika nafsi za watu. Kaa kitako, lete istighfar. Na sisi tunajalia kalima yetu hii insha Allah katika Masjid al-Haram ni kalima ya mwisho ya kufungia ziara kwa wakati huu insha Allah, mpaka pale Allah tabaraka wa taala atakapotuafikisha tena, ni kumwambia Muislamu, tatua matatizo yako kupitia istighfar. Una shida wewe, kipato ni kidogo katika maisha, milango ya riziki imefungika, leta istighfar. Watoto, kizazi kimekuwa ni kigumu, lete istighfar. Majirani unagombana nao bila ya sababu kila wakati, lete istighfar. Alimbali kila jambo, lete istighfar kwa wingi. Inawezekana kuna kitu umemkosea Allah tabaraka wa taala kimejificha, wewe hukijui, lakini pia inawezekana hukumkosea Allah. Kama Mtume swalla sallam alikuwa ni msafi, ikuonyeshe tu kwamba Allah anapenda kukuona wewe unanyenyekea kwake na unajua kwamba yupo Mola ambaye binadamu huwa wanamkosea na yeye ndio Rabbun Ghafur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia maneno ya Nabiullahi Nuh alipowaambia watu wake, maneno ya dhahabu kabisa, maneno ambayo Muislamu alitakiwa ayaandike katika dayari yake popote pale anapokwenda. Akipatwa na kiu afungue dayari yake aangalie maneno hayo. Akipatwa na njaa afungue dayari yake aangalie maneno hayo. Akiumwa afungue dayari yake aangalie maneno hayo, yawe ndiyo ponyo la kumtatulia mambo yake yote. Maneno yanasemaje? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Maneno ya dhahabu kabisa. Nabii Nuh aliwaambia watu wake, istaghfiru rabbakum, hebu leteni istighfar, muombeni msamaha sana Mola wenu kwa makosa yenu mliyoyafanya. Innahu kana ghafara. Kwanza yeye ni mwingi wa kutoa msamaha, hapendi kumwadhibu mja. Wakati ule mja anaporejea kwake kikweli kweli, Allah tabaraka wa taala yuko tayari kumpokea. Lakini kuna faida pale Allah anapofurahi kumuona mja wake anarudia kwake. Lallahu ashaddu farhan bitaubati abdihi, Allah anafurahi mno kwa toba ya mja wake. Yani mja anapoketi kuomba msamaha, akaleta istighfar, akatubia madhambi yake, Allah tabaraka wa taala anafurahi kuliko, Mtume anasema min ahadikum saqata ala ba'irihi, kuliko mmoja wenu aliyekuwa amepanda ngamia wake, wa alaiha mata'u, na juu ya ngamia yule ndo kuna bidhaa zake na mizigo yake yote, chakula, kila kitu. Akamtupa ngamia fi ardhi falatin, katika ardhi ya jangwa, waqad aisa minha, kisha akakata tamaa kumpata ngamia yule. Ngamia akenda mbali, chakula, kila kitu kipo pale, amekaa anasubiri kufa. Ghafla moja amepata usingizi, anamkuta ngamia yule amerudi na kila kitu kipo sawa sawa. Alikuwa shakata tamaa, anasubiri kufa. Allah kamrejeshea ngamia. Akiamka anamkuta ngamia yuko mbele ya macho yake, kashika kamba hivi, kwa furaha kubwa alionayo akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ama kweli leo nathibitisha ya Allah, wewe ndiyo mja wangu na mimi ndiyo Mola wako. Akhtaa min shiddati alfarah, Mtume anasema huyu mtu amekosea, amekufuru kosa la kukufuru, lakini hajaadhibiwa na Allah kwa sababu ya furaha kubwa alionayo. Alikusudia kusema Allahumma anta rabbi wa ana abdu, wewe ndo mlezi wangu na msimamizi wangu na mimi ni mtumwa wako na mtumishi wako. Lakini amekosea kwa sababu ya furaha kubwa. Allah hufurahi mno kuliko hivi pale wewe na mimi tunapokaa chini tukasema astaghfirullah, ya Rabbi, tumekukosea lailan wa nahara, usiku na mchana, tukaleta istighfar, kathratul istighfar, tukaleta istighfar, kwa wallahi Allah anafurahi. Sasa furaha ikiwa kubwa kama hivyo, kwa nini isiwe na zawadi baada yake? Zawadi iko. Zawadi ya kwanza aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala ni zawadi ambayo dunia nzima inahitajia. Yursili samaa alaikum midrara. Kwanza Allah tabaraka wa taala atakuleteni mvua yenye kumiminika na baraka nyingi. Kwa nini? Kwa sababu wajaalna min almai kulla shay'in hai, tumejalia kupitia maji kila kitu kinapata uhai. Bila maji hakuna kitu, hakuna maisha. Sasa neema ya kwanza Allah anasema nitakuleteni maji yanayomiminika na baraka tele. Jambo la pili, wayumdidkum mali, Allah atakuongezeni mali. Hakuna binadamu asiyependa mali. Mimi ninayezungumza, wewe unayenisikiliza na kila ambaye anatuzunguka, sote tunapenda mali. Allah atupe mali zenye kheri, halafu atuwafikishe kuzitumia katika mambo ya kheri. Wayumdidkum bi amwalin, Allah atakuongezeni mali. Tunatafuta mali kwa nguvu zote, asubuhi na jioni. Kaa kitako, lete istighfar. Je, ni hapo tu? Hapana. Wabanina, na Allah atakuongezeni watoto. Watoto ndio starehe ya mwanadamu katika dunia hii. Anaoa, ingia ndani ya ndoa ili apate matunda ya ndoa ambayo ni watoto. Allah tabaraka wa taala ameficha siri hiyo kwenye kuleta istighfar. Na baadhi ya wanavyuoni wanasema hili ni fumbo alilolitumia Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya. Maana yake istighfar ndiyo miftahu kulli khair. Kule kutaja hapa baadhi ya neema, kwa mfano neema ya kuleta mvua, kadhalika neema ya kuleta mali, kadhalika kuleta neema ya watoto. Haya mambo makubwa aliyoyataja kana kwamba anatupigia fumbo kwa kupitia istighfar mambo yote hufunguka. Ikiwa yameweza kufunguka haya makubwa, hayo mengine madogo madogo huko kwa nini yasifunguke? Istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina Wayaj'al lakum jannat, atakujalieni mashamba mengi, yani mtakula matunda mnayoyataka. Wayaj'al lakum anhara, na atakujalieni mito yenye kutoa maji kila wakati, yani hakuna ukame, ardhi itakuwa na rutba. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Sasa mna nini nyinyi wanadamu, muna tangatanga, hamutarajii mazuri yenye kutuliza nafsi zenu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa kupitia istighfar unaweza kuondosha dhiki za nafsi yako. Kwa kupitia istighfar unaweza kuondosha maradhi yako. Kwa kupitia istighfar unaweza ukaondosha tabu ya dhiki ya kutokupata watoto katika muda mrefu. Hayo yote tisa. Jambo la mwisho zaidi, kwa kupitia istighfar ndio unaizuia adhabu ya Allah tabaraka wa taala kukufikia hapa duniani. Linaweza likawa limepangwa balaa liwakute watu likakuepuka wewe kati na kati ya watu ambao limewakuta balaa kwa kupitia istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Subhanallah. Allah anasema haiwezekani, hakuwa Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuwaadhibu wanadamu hali ya kuwa we Mtume swalla sallam upo kati yao. Na hii aya imekuja katika muundo na mfumo wa ajabu kabisa wa lugha. Kwenye wakati wa Mtume Allah alitumia fi'lu mudhari', ma kana Allahu liyu'adhibahum, hawi Allah ni mwenye kuwaadhibu hawa, wa anta fihim, na hali ya kuwa wewe Mtume upo. Kwa hivyo sababu ya kwanza ilikuwa kuzuia adhabu za Allah ni kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani. Sasa Mtume ameondoka, kitu gani kitazuia biashara zetu kuteketea kwa moto, majumba yetu kuporomoka na mengine mengi, gari zetu kupata ajali ovyo ovyo? Kitu gani? Kitu gani? Adhabu za Allah kuteremka kuangamiza vitu. Anasema wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, hawi Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuwaadhibu viumbe, kuwateremshia mabalaa mbalimbali, vipigo mbalimbali, hali ya kuwa wao wanaendelea kuleta istighfar. Istighfar ina siri kubwa, lakini tutosheke na haya machache ambayo tumeyapata katika wakati huu. Namuomba sana Allah tabaraka wa taala anijalie mimi kuwa ni mwenye kukithirisha istighfar, pamoja na wewe unayenisikiliza uwe ni mwenye kukithirisha istighfar, na namuomba Allah tabaraka wa taala atupe natija yake, iwe ni ya haraka haraka au iwe ni ya kuchelewa. Duniani kwanza tuone yale aliyotuahidi, kisha huko akhera twende tukakutana na msamaha mkubwa, kwa sababu kubwa zaidi alilotuambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni sana msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kupokea hizo toba zenu na ni mwingi wa kusamehe vile vile. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV.